Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifada wal hatha ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dilalata ala al-khairi ابتغاء وجه قربه wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea baada ya kusimamisha madarasa kwa muda kidogo kwa ajili ya zile siku za utla na nini, ugonjwa kidogo kwa baadhi yetu. Na tunaendelea na madarasa haya ya fiqh kwenye masharti ya udhu katika Safinatu nNajaa. Kama tunavyokumbuka tulisoma Risalatul Jamia, hiyo kitabu cha kwanza kile, soma pole pole mpaka tukamaliza. Sasa tumeingia hiki kitabu cha pili. Kuna baadhi ya vitu kule havikutajwa na kuna baadhi ya vitu vimetajwa kule na hapa havijatajwa, lakini tunafafanua zaidi. Nafikiri tutakumbuka. Sasa tumefika katika fasli hii inazungumzia masharti ya udhu. Sawa, soma bismillah.
Hapa si ndio?
Shurutul udhu.
Shurutu
Faslun shurutul wudhu. Ya.
Faslun shurutu lwudhui asharatu ashara asharatu alislam watamyizu watamyizu wanqau wannaqau anil haidhi
Asharatu. Watamyizu. Wanaqa'u. Haidhi.
wanfas wannifas wa amma yamna'u wusul alma'i ila albashara wa an la yakuna ala al'udhu
Wanifas. Udwi.
ma yafjiru ma yughayyiru alma wal ilmu
Ma yughayyiru. Bifardiyatihi.
bifardiyati wa an la
Ya'taqida.
ya'taqida fardan min furudhihi sunnatan wal ma'u
At-tahur.
at-tahur
At-tahur.
wa dukhulu al-waqti wal mawalatu lidaimi al-hadathi
Wal muwalatu lidaimi al-hadathi.
lidaimi al-hadathi.
Naam. Sawa. Tosha. Na kuna vitu kidogo vimepungua hapa kwenu, itabidi muviongezee. Nafikiri pia Haris ameona. Ona hapa asema wa an la yakuna ala al-udhi ma yughayyiru al-ma, sio? Mpaka hapa kuna kitu kwenu kimepungua. Ona kitabu hiki, si hiki ulichokisoma, ulichokisoma kiko sawa. Hiki kuna vitu vimepungua. Baada ya hapa alma.
Al-ma'i
Angalia hapa ma yughayyiru al-ma, sio? Mpaka hapa.
al-ma'i wal-ilm
Wa kusema wal ilmu bi fardhiyatihi, sio?
wal-ilm bifardiyatihi.
Ona hapa hakuna. Kisha wa an la ya'taqida fardhan min furudhihi sunna pia ha. Sasa kuna vitu vimepungua, utajaliza, utaandika. Sijui utaandika hapo chini labda imepungua. Tukifika kusherehesha utaona wewe mwenyewe. Sawa? Haya. Sasa hapa azungumzia masharti ya kusihi udhu. Lau haya masharti yatapungua basi udhu haufanyi nini? Hauko sahihi. Hauko sahihi. Hata mtu akatawadha tutakwambia udhu wako haujasihi. Tuko pamoja? Haya. Na hii masharti haya tutakayotaja pia ni masharti ya kuoga. Si tumetaja namna ya kuoga na namna ya kutawadha? Sio? Fikiri Amiri wewe hatukujasoma na wewe bado katika hii safina, lakini tulisoma kule kwenye risala, wakumbuka namna ya kutawadha na namna ya kuoga, sio? Sasa tutazungumzia masharti ya kutawadha na masharti ya kuoga. Ule udhu ambao utatawadha kuna vitu lazima viweko. Kuna yani sisi tumesoma furudhul wudhu, mambo ambayo ni faradhi za kutawadha na kuna faradhi za kuoga. Vile ni vitu ambavyo ni baadhi, yani ni utasema vipi? Ni si juz.
Ni part ya kutawadha, ni part ya kuoga. Haya tutakayoyataja hapa ni vitu vya lazima pia, lakini si part ya kutawadha. Ni vitu viko nje ya udhu, lakini lazima viweko. Sijui kama tuelewana. Zote mbili zile faradhi tulizozungumza, faradhi ngapi ya kutawadha ngapi? Faradhi ni sita bwana, msahau. Faradhi ni sita bwana, umesahau.
Faradhi ambao ni mikono nia
Nia, kisha kuosha uso, nia, kisha kuosha uso, kisha kuosha mikono, kisha kupangusa kichwa, kisha miguu, kisha na taratibu, sio?
na taratibu.
Kwa hivyo faradhi ngapi? Faradhi ni sita. Lakini hizi za hapa zile tukwambia zile, yani ndio ule udhu mwenyewe. Zile sita ni nini? Ni udhu mwenye, udhu wenyewe. Hizi hapa sasa si udhu wenyewe, ni vitu ambavyo viko nje ya udhu, lakini lazima pia viweko, visipokuwa udhu hausihi. Tuko pamoja ama tuko pamoja?
Na si faradhi.
Ni faradhi, lakini si faradhi zile. Yani tukisema ni faradhi kuwa ni lazima. Yani tukisema ni lazima, lakini hizi si part ya udhu,
Si sehemu
Si sehemu ya udhu.
si sehemu ya udhu. Utaona mwenyewe, manake sharti ya kwanza kwa mfano ni Uislamu. Uislamu kwani ni sehemu ya udhu? Uislamu ni kitu kando, sio?
Kweli.
Tumeelewana? Haya. Zote ni vitu vyote viwili ni lazima. Tusiseme faradhi. Nafikiri tuseme faradhi kidogo tunaweza kuchanganyikana, sio? La, ni lazima. Vote ni lazima. Lakini hizi si sehemu za udhu.
Za udhu.
Zile ndio sehemu za udhu na sehemu za kuoga. Sasa asema Sheikh, shurutul wudhu 10, masharti ya kutawadhi ni 10. Kihakika ni mingi, yamezidi. Tutataja haya yaloko hapa, na ikiwa tutahitaji kuongeza yale yalobakia tutaongeza inshallah. La kwanza ni Uislamu, al-Islamu. Asema Uislamu. Yani yule mwenye kutawadha lazima awe Muislamu. Akaja kafiri akatawadha, tutamwambia udhu wake afanye nini? Hauswihi. Udhu wake hauswihi. Lau atakuja mtu, nafikiri tulipiga mfano huu wakati ule tukizungumza risala, wallahu a'lam. Lakini napenda tukienda na mifano. Wajua watu wengi labda ule mfano hawatasahau. Hata kama hukumu watasahau, wakikumbuka ule mfano watakumbuka ile hukumu ilivyo, sio? Basi lau mtu mmekwenda nyinyi mmezungumza naye, mmefanya, mmejaribu kumfanyia tashkili aslimu, mmezungumza naye, mmemrai, basi bado kidogo atafanya nini? Hidayah itaingia, afanye nini? Asilimu. Lakini bado ikawa imekaribia time ya swala, basi wewe ukaenda ukatawadha na ukasema labda sababu hajasilimu mpaka sasa vile mimi nazungumza naye na bado sina nini? Sina udhu, wacha nitawadhe, inshallah Mungu atatia baraka, yule afanye nini? Asilimu. Haya, ukaenda ukatawadha, ukirudi, yani ukaenda kutawadha, yule akasema ah, mimi pia nataka kutawadha, ngani jue tu mtawadha vipi nyinyi Waislamu? Yeye si Muislamu hapo, akatawadha na wewe. Kisha mkaenda mkaketi, ukaendelea kufanya kumueleza mazungumzo, mwisho akafanya nini? Akasilimu. Alhamdulillah, amesilimu. Ehe, udhu ule alotawadha tutamwambia umeswihi, si lazima aende akatawadha tena. Ah, udhu hujaswihi.
Haujasema.
Tumeelewana? Kwa lazima mtu awe Muislamu ndio udhu wake uswihi. Sawa? Lazima mtu awe Muislamu ndio josho lake lifanye nini? Liswihi. Yani lao sasa hapa mtu atakuwa si Muislamu akawahi ameoa, si Muislamu ameoa, yaruhusiwa, akaoa akalala na mkewe. Sisi tunamwambia Kiislamu ni lazima afanye nini? Aoge. Lakini maadamu yeye si Muislamu hatuwezi kumwambia nenda kaoge, sio? Akaja akasilimu. Lakini yeye alipokuwa si Muislamu, baada ya kumwingilia mke wake akaenda akaoga. Kikawaida yao yani, manake kama kujisafisha, sio? Akaoga, akisilimu, tutamwambia imetosha lile josho alioga. Ah, bado. Kwa sababu sisi tunataka ukioga lazima uwe nani?
Uwe Muislamu.
Uwe Muislamu. Kwa hiyo wewe kama kule dini uliokuwa ushawahi kupata janaba, ushawahi kupata sababu ya kuoga, basi ukisilimu lazima ufanye nini? Uoge tena. Iko sawa? Kwa hivyo kusilimu si sababu ya kuoga. Kusilimu haiwajibishi kuoga. Kusilimu haiwajibishi. Linalowajibisha kuoga ni kuwa wewe ulipokuwa katika hiyo dini yako uliwahi kupata janaba, basi sasa umeingia katika dini yetu na wewe kama ambaye ile janaba bado unayo.
una
Tumeelewa? Haya. Ya kwanza ni Uislamu.
sasa yeye akioga hapo si kama si swali, lakini sasa yeye akioga ile ukisilimu ukioga anaoga nia ya janaba, sio?
Oga ya janaba. Maana bado na janaba yake.
Kweli.
Tumeelewana? Haya. Ya pili ni at-tamyiz. Ya pili ni at-tamyiz. Yani ni mtu kujijua, na hili nafikiri tushalitaja katika madarasa yaliyokuja. At-tamyiz utakalamu. Ngoja. At-tamyiz Ni kuweza kubainisha vitu, yani kuweza kujua upande wa kulia, kushoto. Yani ni uwe wewe una akili ya sawa sawa, ima si mtoto mdogo afahamu vitu. Ushaona? Tamyiz unaweza kusema kwa kizungu consciousness. Mtu kuwa na fahamu. Mtu kuwa na nini? Fahamu. Yani mtoto bado akiwa miaka kama 4 5, kwambia waitwa nani? Anaweza kwambia mimi nataka kwenda kula. Sio? Wataka kula? Mimi naitwa Ali. Yaani yeye hafahamu, sio?
Fahamu.
Sasa tamyiz tunataka yani ni ule ufahamu wa mambo.
Kuwa na ufahamu.
Sawa, lazima mtu awe na ufahamu. Sasa mtoto mdogo hafai. Haisihi. Na hiyo tamyiz wametofautiana maulama wasema nini maana ya tamyiz? Yani wametofautiana. Wengine wasema tamyiz ni awe yule mtu anaweza kujisaidia mwenyewe, kwenda haja ajisaidie, ajisafishe. Sawa? Wengine wasema la, ni awe anaweza kula mwenyewe. Wengine wasema aweza kutofautisha baina ya kulia na kushoto. Wengine wasema aweza kutofautisha baina ya kitu ambacho ni sahihi na kitu ambacho si sahihi. Wengine wasema anaweza kurudisha mazungumzo vizuri. Sasa wametofautiana, lakini umuhimu ni kuwa apate ufahamu. Awe anafahamu mambo, anajua anafanya nini yani. Tumeelewana? Kwa hivyo la kwanza ni Uislamu, la pili ni nini? Ni tamyiz. Ya tatu ni annaqau anil haidh wan nifas. Isipokuwa hii sharti ya tamyiz, kuna wakati fulani inaweza kusamehewa. Yaani hata mtoto mdogo yule aweza kufanya nini? Kutawadhishwa na udhu wake ukaswihi, pamoja na kwa hana nini? Hana ufahamu. Wakati gani? Ikiwa yule mtoto atapelekwa hija, ikiwa yule mtoto atapelekwa hija na mzazi wake, kuna tawafu pale. Ile tawafu, ikiwa yule mtoto atashikwa mkono atufu, bado yeye ni mtoto mdogo, lakini tawafu lazima uwe na udhu.
Siku hiyo anakwenda.
Sasa tufanyeje? Tutamwambia atatawadhishwa. Atatawadhishwa na yeye hana nini? Ufahamu. Pale imesamehewa. Pale imefanya nini? Imesamehewa. Maana Bwana Mtume alimpa ruhusa yule mama, akamwambia nenda ukamhiji na mtoto wako na yeye atapata thawabu za sunna. Tumeelewana? Haya. Alislamu wa tamyiz. Ya tatu ni annaqa'u anil haidhi wan nifas. Annaqa'u anil haidhi wan nifas ni mtu kuepukana. Hii ni mwanamke, ni mwanamke kuwa ameepukana na hedhi, damu ya hedhi. Hayuko katika siku zake za hedhi wala damu ya nini? Ya nifasi. Mwanamke akiwa katika hedhi ama akiwa katika nifasi hafai kutawadha. Sawa? Masalan udhu au sihi watawadhiani. Tumeelewana? Hafai kuoga.
Hiyo ni aina sasa.
Hiyo ya tatu. Ya kwanza ni Uislamu, ya pili ni ufahamu. Ya tatu ni awe mbali, yani hana hedhi na hana nini? Damu ya nifasi. Damu ya nifasi unajua? Ni tulizungumza kwenye risala, sio? Hana pia hapa tulizungumza kwenye ile damu inayotoka baada ya kuzaa.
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 Sawa? Kwa hiyo hafai, yani akiwa katika hali ile asitawadhe na asioge. Isipokuwa nini? Siku zaidi, siku ya Eid. Hata kama ana hedhi yake ni sunna fanya nini? Aoge. Hata kama bado kwenye hedhi ni sunna aoge, haina nini. Sisi hapa tunazungumzia masharti ya kutawadha na masharti ya kuoga kwa pamoja. Mtu asidhani tunazungumzia masharti ya kutawadha peke yake. Sheikh amesema shurutul wudhu, masharti ya kutawadha, lakini ujue ni ya kutawadha pamoja na kuoga. Sasa tukwambie yule mwenye kuoga, yule mwenye kutawadha lazima awe Muislamu, lazima awe na ufahamu, lazima awe hana hedhi na hana nini? Nifasi. Lakini tukwambia isipokuwa huyu mwanamke ambaye ana hedhi na nifasi ana ruhusa ya kuoga siku gani? Siku ya Idi, akiwa ataenda hija, ikiwa mwanamke yuko hija kule ataka kwenda itwaje, kuingia Maka, ni sunna huo uoge. Ukitaka kuingia Maka huo ni sunna uoge. Ukitaka kwenda Arafa ni sunna uoge. Hizi zote tutamwambia mwanamke ni sunna fanya aoge, hata kama ana nini, hata kama ana nifasi ama hata kama ana hedhi. Tuko pamoja? Haya, anasema alislamu wa tamyizu wa amma yamna'u wusul afwan wa naqa' al-hayd wa nifas wa amma yamna'u wusul al-ma'i ila al-basharati. Hili ni muhimu. Na pia awe mwili wake umeepukana na kitu chochote kinachozuia maji kufika katika ngozi. Yaani hana kitu ambacho ni kizuizi. Hakuna kizuizi baina ya ngozi na maji. Yaani maji yanafika. Tumeelewana? Haya, mambo ya Cutex, mkumbuka tukitaja
Kama pengine
Cutex ile za mwanamke. Ile inazuia maji yasifike. Basi pale haifai. Haiswihi manake yule udhu. Sisi tunataka maji yafike mpaka chini, sio? Haya, kama mtu anakucha ndefu kisha chini kuna uchafu, Kuna uchafu, ule uchafu unazuia, haiswihi baba. Lazima mtu anini sawa sawa, itaje atawadhe au atoe ule uchafu sawa sawa ili maji yafike paka chini, sawa? No. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ama pengine nywele pengine zile za
Isipokuwa naam, kama ni hivyo hivyo pia mtu ana zile rasta, amefunga rasta, ile nyele za kubandika zile rasta zile, sio yani zile rasta huwa za kubandika, sio si nyele zake zile. Lau atapangusa pale tuambia haiswihi baba. Ama josho la janaba, manake lazima nyele zote ziguse nini? Maji. Ikiwa rasta inazuia nyele zingine zisiingie maji, tukwambia rasta lazima uzitoe. Haya. Nyingine ni wa alla yakuna ala al'udwi ma yughayyiru al-ma. Wa alla yakuna ala al'udwi ma yughayyiru al-ma. Na kusiwe kwenye kiungo, kitu kinachobadilisha yale maji. Yaani wewe kwenye kiungo chako usiwe na uchafu ambao ukimwaga maji ile maji ikitoka imebadilika nini? Rangi ama harufu ama taste. Tuko pamoja? Amin. Kusiwe na kitu ambacho inabadilisha rangi ya ile maji. Kusiwe na kitu ambacho inabadilisha harufu ya ile maji. Ikiwa kuna kitu cha harufu ya maji, khalas haiswihi.
Ya udhu.
Ule udhu uswihi. Mpaka kwanza uoshe kiungo kisha ndo utawadhe. Yaani kwa ufupi ni kuwa usiwe na uchafu mwingi kwenye mwili, ule uchafu ambao lau maji yakipita yakimwagika hivi, yale maji yote yamebadilika, yamekuwa meusi. Tutakwambia kwanza osha kile kiungo, safisha, kisha ndio ufanye nini? Utawadhe. Tumeelewana? Haya, hii inayokuja sasa hapo kwako ndio imepungua. Wal ilmu bifardiyatihi. Wal ilmu bifardiyatihi. Ndio. Wal ilmu bifardiyatihi, waweza kuandika namba hapa kisha ukasema hii imepungua, kisha ukaandika kera. Ama wal ilmu bifardiyatihi. Ifuta manake haya. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wal ilmu bifardiyatihi.
والعلم بفرضيته.
Naam. Na ujue ufaradhi wa udhu. Na kujua ufaradhi wa udhu, lazima mtu ajue kuwa udhu ni faradhi. Yule mwenye kutawadha lazima ajue kuwa udhu ni nini? Ni faradhi. Sio yatawadha na yadhani udhu si yadhani udhu ni sunna tu. Udhu tutamwambia isihi. Lazima ajue kuwa udhu ni nini? Ni faradhi. Lau hajui tumwambia udhu hujasihi. Sawa. Pia ikiwa ana shaka shaka, na hakika, ai bwana, udhu ni faradhi ama si faradhi? Tutamwambia udhu wake usihi. Lazima awe na hakika, awe na yakini kuwa udhu ni nini? Ni faradhi. Sawa? Alilmu bifardiyatihi. Kisha sema wa an la ya'taqida fardan min furudhihi sunna. Wa an la ya'taqida fardan min furudhihi sunna. Wa an la ya'taqida fardan min furudhihi sunna. Na asitakidi faradhi moja kuwa ni nini? Ni sunna. Asitakidi faradhi katika faradhi za udhu, asidhani kuwa faradhi katika faradhi za udhu wala umoja, asidhanie kuwa ni nini? Ni sunna. Sawa? Sasa asema wa alla ya'taqida, na asitakidi, asidhanie fardhan, faradhi yoyote, min furudhi, katika faradhi za udhu ni nini? Ni sunna.
Sunna.
Faradhi za udhu si sita. Lau mtu tukamuuliza, bwana, nini hukumu ya kuosha uso? Akamwambia kuosha uso ni sunna, si?
Si faradhi.
Tukamwambia haisihi udhu wake. Kuosha mkono ni sunna, tukamwambia haisihi. Kuosha mguu ni sunna, tukamwambia haisihi. Lau atadhania sunna ni faradhi, lau atadhania sunna ni nini? Ni faradhi, haina neno.
Faradhi.
Yaani ukimuuliza bwana kusukutua nini, akakwambia ni nini?
Faradhi.
Lakini sisi tunajua si faradhi, sisi tumesoma bwana. Akakwambia kusukutua ni faradhi, tuambia haina neno, sawa, shauri zako, udhu umeswi. Lakini faradhi yoyote asiitakidi kuwa ni nini? Ni sunna. Basi. Sawa? Hai, lau mtu atakuja ukimuuliza bwana, wewe faradhi za udhu wazijua? Asema mangalia, mimi sijui. Mimi najua kuna ambazo ni faradhi na kuna ambazo ni sunna.
Sunna.
Tuambia haina neno. Meswihi. Yaani yeye hawezi kutofautisha, lakini anajua kuwa kuna faradhi na kuna lakini hajui kutofautisha.
Faradhi na sunna.
Madamu tu atazifanya zote, tutamwambia amefanya nini?
Itaswihi. Tuko pamoja? La ilaha illa Allah. Wa alla ya'taqida fardhan min furudhihi sunna. Anasema wal ma'u tahur, na maji yalotahirika. Yale maji unayotumia lazima yawe yametahirika. Si yametahirika tu, afwan, ni maji yenye kutahirisha. Ni maji yenye kutahirisha, ni maji masafi. Wajua maji kihakika yanagawanyika, tutasema kwenye kisheria tutasema yanagawanyika vigawanyo vitatu. Kuna maji safi yenye kutahirisha na kuna maji safi lakini hayafanyi nini? Na kuna maji yaliyonajisika. Maji safi yenye kutahirisha kama maji ya mvua, umetoa maji kwenye kisima, pandisha maji kwenye tanki, akatoa yale maji safi na ni yenye kufanya nini?
Tayarisha.
Maji safi ambayo hayatahirishi ni mfano ni maji ambayo ushayatumia katika kutawadha ama kuogea. Ushayatumia, si yale vitone vimeanguka ndani ya ndoo. Fahamiane. Maji ushayatumia, yani nikupe mfano ambao mfano wenyewe ni mgumu, eh? Yani labda itwaje, kuna ile unajua bathtub nyinyi, bathtub ile bathtub yani watia maji kisha ingia mwenyewe oga pale ndani,
Oh.
Ile swimming au
eh? Si swimming pool ya kuogea huwa ndogo tu ya mtu mmoja yuingia, yani mtu mmoja yuweza kuingia, mtu mmoja yuweza.
Najua. Lakini kubwa. Najua.
ndio.
Basi mtu akiingia pale kisha atie nia ya janaba, josho limeswihi, lakini
Na sio hawezi kutoka.
yale maji ni masafi, lakini huwezi kutahirishia. Yani ni masafi kuwa yakikumwagikia hakuna jisi, lakini huwezi kuyatumia kutawadha ama kuoga tena. Tumeelewana maji? Tuko pamoja Amir?
Hiyo maji iko kwenye sehemu gani?
Nakwambia ni kama birika hivi, unajua wewe hata hujaelewa kwanza.
Oh, kama ile ya kutawadha ile ya kule Lamu tulienda ile.
Karai kubwa.
Kama hiyo ndio. Mimi nilikuwa nafikiri hamujui hiyo, ndio.
Kila moja natia
Karai kubwa najua.
Lakini sasa ile mabirika huwa mara nyingi ni makubwa sana. Maji ni mingi pale.
ni ndefu kuanzia hapa mpaka pale, kila moja natawadha.
Kama ni nyingi haina neno. Kama yamepita lita 200 haina neno. Kama tutakavyo tushasoma maji tukasema maji mingi, tumesoma kuhusu maji mingi, wakumbuka? Maro, Amiri hakuwa. Tulizungumza kuhusu maji mingi, sio?
Inaitwa kulateni.
Kulateni ndio. Maro nafikiri wewe haukuwa. Haris nafikiri haukuwa. Tulisoma kuhusu maji yakiwa mingi hayana neno. Sisi tuzungumzie ile birika ambayo labda maji yake ni lita kama labda lita 50 tu. Yaani kuna birika hivi dogo.
Oh, size.
Size ambayo wewe ukiingia unatoshea pale na yale maji labda yanakufunika kidogo. Sasa ukiingia ukiogea pale, ukitoka ukiangalia yale maji labda bado ni masafi.
Oh,
Ukiangalia hivi kwa macho, maji ni masafi. Lakini nitakwambia haya maji ni masafi, hayakunajisishi. Lakini huwezi kutumia kutawadhia.
lakini haitayarisha
Huwezi kutumia. Tumeelewana? Hiyo ni ile aina ya pili ya maji. Aina ya tatu ni maji yaliyonajisika. Maji yameingia najisi.
najistari.
Ni najisi tayari. Tuko pamoja? Sasa hapa maji yanayokusudiwa hapa ni yale ya kwanza peke yake. Maji ambayo yenyewe ni masafi na yanaweza kutumika kutahirisha. Hayo ndo maji yanaswihi mtu afanye nini? Atawadhe nayo ama aoge nayo. Hiyo ndio sharti. Wale waitwaje? Walma'u tahur, na maji yenye kutahirisha. Sawa. Kisha sema shekhe wadukhulul waqti. Sasa haya masharti yaliyobakia mawili tu. Haya si ya kila mtu. Haya si ya nini? Si ya kila mtu. Ni masharti kwa mtu mwenye kisonono cha mkojo. Unajua mtu ana kisonono cha mkojo ama mwanamke ana kitu kinaitwa istihadha. Nyinyi unajua mmeitwaje mshaoa, kwa hivyo labda unajua mwanamke ile hedhi yake ikiharibika haribika, ikipita siku 15 huwa ni shida. Yule mwanamke sasa anaitwa ni mustahadha. Yaani maana yake yule mwanamke ile damu yake ya hedhi imechanganyika na damu ambayo si ya nini? Si ya hedhi. Kwa hivyo lazima aende akamuulize mwanachuoni, amueleze mwanachuoni, mwanachuoni amwambie angalia, wewe siku 3 ni hedhi, siku 10 si nini? Ni mfano yani, ni mfano. Ama akwambie kwa mfano siku 7 ni hedhi, siku 10 si hedhi. Kumaanisha zile siku 10 ambazo si hedhi lazima aswali, lazima afunge, lazima afanye mambo yote. Tumeelewana? Sasa ikiwa mwanamke anayo hii damu hii ambayo inatoka kila siku na si hedhi, inatoka kila siku na si nini? Yaani tukiangalia kisheria si hedhi, basi yule mwanamke tumwambie ile damu ambayo si hedhi, wewe unaitwa ni mtu ambaye hadathi yako inaendelea. Hadathi ni nini? Unakumbuka hadathi ni nini?
Alafu
Hadathi ni kuwa wewe hauna udhu.
Ukiwa hauna udhu tukwambia una hadathi ndogo. Ukiwa hauna udhu ni bado kidogo nimewachanganya leo. Hasikiza. Mtu akitokwa na kitu, ametoka na upepo, yani hana udhu, sio?
Ana udhu hadathi
Utamwambia huyu ana nini? Ana hadathi ndogo. Vizuri. Ana hadathi ndogo. Tuko pamoja? Haya. Lau huyu mtu akatokwa na damu katika sehemu yake ya siri kwa ugonjwa, wala Mungu asitujalie. Akatokwa na damu katika sehemu ya siri kwa ni ugonjwa, tumwambia wewe una nini?
Kidogo.
Una hadathi ndogo. Maanake sisi tulisema katika mambo yanayotangua udhu kwenye risala, hapa hatujasoma, tutasoma katika darasa atakayokuja. Kwenye risala tulisoma mambo yanayotangua udhu ni kitu chochote kinachotoka sehemu zako.
toka sehemu za
Basi sasa mtu akitoka na damu tutamwambia wewe sasa hauna udhu, sio? Kumaanisha una nini?
hadathi
Sasa yule mwanamke ambaye ile damu yake kila saa inatoka, na ile damu si hedhi.
natoka
Kama ni hedhi tutamwambia wewe hata huna swala aslan, hufai hata kutawadha. Hatuzungumzii mwanamke wa hedhi, tunasema huyu ni mwanamke ambaye anaitwa mustahadha, yani si, ile damu inatoka na ile damu kihakika si nini? Si hedhi. Tumwambia wewe bwana, hadathi yako ni ya kuendelea, yani haikomi, hadathi yako inadumu. Umeelewa? Ama yule mwenye kisonono cha mkojo, unajua mtu wa kisonono cha mkojo? Haris, unajua kisonono cha mkojo unajua ni nini? Ni mtu ambaye maskini hawezi kujizuia kukojoa. Labda wengine kila wakati kuna matone matone ya mkojo yanatoka. Utaona mpaka anavaa pampers. Na hayo yako mingi haya katika jamii, watu wazima
Wako
watu wazima
wataswali vipi, watatawadha vipi? Ndio mpaka wasome. Hakuna matezo. Sasa huyu mwenye kisonono cha mkojo, huyu mwenye ugonjwa huu wa mkojo, lazima masharti haya mawili yaliyobaki ni yake. Asema wadukhulul waqti, ona hapo, wadukhulul waqti, na kuingia kwa nini? Kwa wakati. Na kuingia kwa wakati. Maana yake ni nini? Hafai kutawadha kabla ya time ya swala ku.
tumesoma, tumekumbuka, tumezungumza siku za
Tumesoma kwenye risala. Tuligusia labda. Kwa hivyo lazima ngojea wakati wa swala ndo atawadhe.
haya, ongejele wakati ya swala atawadhe, tumepitia tumeomba siku moja.
Tumeelewana eh? Haya. Walmuwalat nyingine ni kufuatanisha haraka haraka. Yaani uoshe uso kisha uoshe mikono haraka haraka. Unakumbuka niliwaambia hii kwetu madhehebu yetu hata si lazima. Weza kuosha uso hapa, uende ukaoshe mkono wapi? Msikitini pale Sofia Center. Ukaenda Aisha Center ukaosha nini? Ukaosha mguu, wewe ukaosha kichwa, kisha ukaenda kwingine majengo kule msikitini Azhar sijui ukaosha nini? Ukaosha miguu, kunkucha. Huyu mwenye ugonjwa huu tutamwambia lazima afanye nini? Haraka. Mwenye ugonjwa wa kisonono cha mkojo, eh?
hapo.
Atawadhe hapo hapo, akianza kutawadha aende mpaka amalize. Sawa? Na si hivyo tu. Si hivyo tu. Katika kutawadha afanye haraka, na baada ya kutawadha pia afanye haraka hapo hapo aswali. Usicheleweshe. Yule mwenye kisonono cha mkojo usicheleweshe. Wachelewesha kwa nini? Ikiwa atachelewesha kwa ajili ya kungoja jamaa, atachelewesha kwa ajili ya kuswali sunna, hataswali adhuhuri, ataswali sunna kwanza, haina neno. Kwa ajili ya kungoja jamaa pia haina. Lakini ameketi tu eti story, eti story. Tuambia, mbona wewe unachelewa? Si taswali, si time ya swala nyingi. Tuambia ukichelewa tukwambia lazima uanze tena ile process ya kujisafisha. Lazima uanze tena ile process ya kujisafisha.
Kama haijatoka mikojo,
Kama haijatoka maelezo mengine. Kama ana
maana kuna ile yeye huwa mikojo ikija yeye anajua imekuja, lakini sasa hawezi kujizuia. Lakini isipokuja yeye anajua yeye mikojo haijakuja
sasa huu mwingine huyu sasa ni tofauti.
Oh.
Ambaye tunamzungumzia hapa ni yule ambaye mkojo unatoka kila wakati. Huyu ambaye hawezi kujizuia tutamwambia wewe nani? Wewe ukitegea ngoja mkojo uje, ukojoe kisha ndio uende utawadhe. Yaani tegea ule wakati mkojo hauji ndio utawadhe ndio swali. Lazima afanye hivyo. Maana kuna muda mwingi anao wa kuweza kwenda kufanya nini? Kutawadha na kuswali, sio? Basi huyu tutamwambia afanye hivyo. Tumeelewa? Lakini hapa tunamkusudia ni yule ambaye vitone vya vinatoka toka, hakuna kuchelewesha.
Bila kujua sasa
Si bila kujua. Yaani huwa mara nyingi wale maskini wenye kisonono cha mkojo, maana ile matone matone hata haya harealize, hutoka kidogo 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 maskini.
haelewi.
Tumeelewana? Sawa. Na kama nilivyowaambia, si ati afuatanishe kwenye udhu peke yake, bali la zaidi ujue. Maana lazima tulieleze, lieleweke, maana ni jambo ambalo kama tulivyosema liko kwenye jamii yetu. Huyu mtu mwenye kisonono cha mkojo kwanza lazima ajioshe. Ule wakati wa swala ukiingia, tutamwambia ile sehemu ya siri afanye nini? Ajioshe. Zile nguo kama zimeingia matone matone afanye nini? Asafishe. Sawa? Na afinike ile sehemu. Kama atavaa Pampers katika zama zetu, Afinike na kitu ambacho kitafanya ule mkojo usianguke kwenye hizi nguo.
Kama atafunga bandage.
Atafunga bendeji ama angaa ule mkojo uwe tu anguka kwenye ile kitu alofunga. Siku hizi alhamdulillah, ima ni pempa sana sijui kwa wanawake ni hizi always, sio? Khalas. Mtu atavaa. Tuko pamoja? Haya, akimaliza tu tumwambia hapo hapo nenda katawadhe. Ukimaliza tu tukwambia hapo hapo nenda kaswali.
Sawa.
Tuko pamoja? Basi. Isipokuwa ikiwa yeye mwenyewe akwambia nangoja jamaa, haina neno. Nangoja adhana, iqama, haina neno. Zile ni sababu ambazo zinakubalika.
Kubalika.
Tumeelewana? Haya.
Lakini bila jamaa pia haina neno tu.
Akuswali bila jamaa, haina neno.
Nisamehe baba.
Haina neno. Sawa? Haya. Sasa kama nilivyowaambia kuna masharti ambayo yeye mwenyewe shekhe hajafanya nini? Hajayataja. Kuna masharti kidogo ambayo yeye mwenyewe shekhe hajafanya nini? Hajataja. Ni kuwa ikiwa mtu ana najisi kwenye kiungo chake, mtu ikiwa ana najisi kwenye kiungo chake na ile najisi ni nyingi, yani haiondoki kwa muosho mmoja, basi lazima kwanza ile najisi aiondoke kisha ndo atawadhe, ama aiondoke kisha ndo aoge. Ana najisi hapa kwenye mkono, kisha ati yatawadha na ile najisi hajaiondoa. Tukwambia kwanza ile najisi wewe iondoe bwana. Yani kabla ya kuosha mkono ile najisi iondoe kisha ndo uoshe mkono.
Najisi kama ile mavi ya mifungo.
Sawa. Kama hivyo.
Na mavi mengine huona ni harufu mbaya sana, hata huwezi jua ukiangalia ni kama hakuna, lakini huwa inanuka, inajulikana mpaka sehemu yote hiyo, mpaka itoka harufu hiyo, sio?
Kumbe iko. Mpaka ufanye itoke. Wale wakulima fanye mpaka utoe harufu. Wale wakulima tuseme wanaotumia hizo itwaje zile mbolea zile, lazima afanye bidii asafishe atoe.
Mbala.
Sawa. Haya, nyingine ni kueneza kiungo kwa maji. Kueneza kiungo kwa nini? Kwa maji. Jamani, kiungo changu hakienezwi maji. Mtu amepangusa pangusa haiswi. Lazima uumwage maji. Yafanye nini? Nakumbuka nikiwaambia mara nyingi, yatiririke. Maji yatiririke. Sawa? Haya. Na kuna nyingine, kuna sharti nyingine, na hii sharti kidogo ina ugumu, naweza kushangaza.
Kwa kwenye kichwa.
Lazima uwe una hakika kuwa hauna udhu. Lazima uwe una hakika kuwa hauna udhu, ama uwe na uhakika kuwa janaba imekuwa. Yani maana yake ni mtu atakwambia bwana mimi sina uhakika na udhu ama mimi nilikuwa natawadha.
Sina.
Akwambia mimi alfajiri nilikuwa nina tawadha, kisha imefika wakati wa swala ya dhuha nataka kuswali, sikumbuki bwana, mimi nilitangua udhu ama sikutangua. Haya. Bana wacha bwana nitawadhe kwa ajili ya ihtiyat. Tukwambia ndakatawadha haina neno, lakini hata baadaye ukaja ukajua kuwa ilikuwa hauna nini, ule udhu haujaswihi.
Hauna
Tumeelewana majielewana? Wewe ule wakati wa kutawadha ili utie nia sawa sawa, lazima uwe na uhakika kuwa wewe wadaiwa kufanya nini? Wadaiwa kutawadha, wadaiwa udhu. Ikiwa huna uhakika nia hautoweka sawa sawa, manake wewe aslan huna, hujui kama ninafanya nini.
Kwa hivyo afadhali nia yako iwe madhubuti.
Iwe madhubuti. Wewe fanya hivi, nenda tangua udhu, utawadhe sawa sawa. Tumeelewana? Sura imeeleweka? Bana mimi nimeswali dhuha saa 5, nimetawadha. Kisha imefika wakati wa dhuhuri, bana nina udhu ama nilikwenda chooni mimi nimesahau. Akasema haina neno, sijui, sikumbuki, wacha nitawadhe ili nitoe shaka. Wewe ukitawadha pale una hakika kuwa hauna udhu?
Lakini si unaweka nia ya fardhi.
Huwezi kuweka nia fardhi kwa sababu huna uhakika. Maanake nia ni kitu cha moyo. Unajua uzuri wa nia ni kitu cha, huwezi kusema mimi natia nia faradhi na wewe mwenyewe huna uhakika kama huna udhu. Unajua nia ni kitu ambacho kiko moyoni kinaenda na yakini yako. Sasa wewe mwenyewe ukitaka kutia nia lakini mimi kumbe mimi labda nina udhu, labda ushanielewa.
Kweli.
Ndio maana tukasema nia mahali pake ni wapi? Moyoni. Sasa mtu kama huyu tutamwambiaje? Wewe lazima uwe na uhakika kuwa hauna udhu. Sasa hii mfano ambao mimi ninapiga, ikafika wakati wa dhuhuri, tumalize mfano ndio ieleweke. Mimi nikaenda nikatawadha ati ihtiyat kama spare. Unajua kisa cha spare, najua yule. Ushawatajia ama sijawatajia? Tawatajia. Niliwatajia?
Sipia tunajua.
Ha? Ile kisa cha jua.
Kile kisa cha Juha.
Na spare, nitawatajia, ngoja basi mmalize. Ukaenda ukatawadha, ukasema ati hii ni spare. Kisha ukaenda ukaswalia dhuhuri.
Kumbuka wewe wakati ulipotawadha hii ambayo umeita spare, ulipotawadha ulikuwa hauna uhakika kama hauna udhu, sio? Haya, kwa swala ya dhuhuri, baada ya kumaliza swala ya dhuhuri umeketi ukakumbuka, mimi kweli baada ile swala ya dhuha nilifanya nini? Nilienda haja. Kumaanisha pale nilipotawadha ilikuwa kihakika sina nini? Tutakwambia ule udhu wako haukuswihi. Kwa sababu wakati ulipotawadha ulikuwa hauna uhakika kuwa hauna udhu.
Naona.
Tumeelewana mara mmoja?
Tumeelewana.
Haritha iko wazi.
Nimefahamu sana kabisa.
Sasa wewe ufanye nini? Tutakwambia mambo rahisi bwana. Ile adhuhuri ambayo wewe umetawadha kwa ajili ya spare, usitawadhe kwa ajili ya spare. Nenda haribu udhu wako ili utawadhe kikamilifu. Alhamdulillah rabbil alamin. Tumeelewana? Haya, kizo cha Juha ni hiki cha spare. Siku moja alikuwa Juha yuwaswalisha. Juha alikuwa yuwaswalisha. Swalisha pale, mara katikati ya swala bwana akatoka na hewa. Boom! Akatoka na hewa. Kwa sauti tena, unajua tena na microphone hizi. Watu wote wakasikia. Sasa watu wakatarajia nini itafanyika?
Kwa speaker huko. Nguruma kitu.
Watu watatarajia nini?
Utawadhe utatoka.
Utatoka. Utatoka maana wewe waswalisha, utatoka. Mwate mtu mwingine aingie. Juha bwana amekita pale pale bwana, hataki kutoka mzee. Watu wakashangaa, Juha leo ni yeye bwana. Akaenda akaendelea akaendelea akaendelea. Kimaliza, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, akasimama chuma. Akisimama akamwambia, assalamu alaykum jamaa. Maashara alhadirina. Msio na wasiwasi bwana. Najua bwana msikie mimi niko katika swala nimetoka na nini? Nimetoka na sauti. Nimetoka na upepo. Lakini msio na wasiwasi bwana. Mimi kawaida nikitawadha huwa natawadha mara mbili. Mara mbili, ile moja ya pili ni spare.
Hakuna.
Haiwezekani.
Hata yule shekhe alikuwa akieleza kisa akisema, da, basi hata ile spare tire ya gari ile huwa haijifiksi yenyewe. Gari ikipata pancha haijiingizi yenyewe automatic. Lazima uende kufanya nini?
Lazima basi.
Lazima ushuke usimamishe gari wewe ile spare yako, udhu wako spare umeutia juu kwa juu.
Ya Muhammad, huyo kumtoa mbio mbio, basi tena huyo
Ah, yule jamaa hata.
Tamam.
kama fiqh yake ni hiyo.
Falmuhim hii haya ni twaje ndio masharti. Na sharti nyingine ni ile nia asitie, asialikishe ile nia. Yaani usifungamanishe ile nia na kitu kingine. Ukasema mimi ikiwa ni kadha basi ndo natawadha. Yaani ikiwa sina udhu basi ndo nafanya nini? Natawadha. Haiswihi. Yaani wewe ukasema bwana ikiwa mimi sina udhu basi huu ndo nini? Ndo udhu wangu. Haifai. Sijui kama tumeelewana. Wakati wa kutia nia pale, sisi tutakwambia ukitia nia useme tu nimetia nia kutawadha, sio? Basi wewe ukatia nia ukasema yaani mimi natia nia kutawadha ikiwa sina, hufai kufungamanisha nini yako, nia yako na kitu kingine. Nia inafaa kuwa moja kwa moja straight. Tumeelewana? Hadi.